Anadai yeye ndiye yule Yesu Kristo ajaye.
Yesu alifufua Lazarus kwenye kaburi na tukaamini. Alitoka kwenye mauti tukaamini.
Cha kushangaza zaidi si tu kwamba ameoa, bali pia ana watoto 8. Cha ajabu zaidi ni kwamba watu hawana tatizo lolote juu ya hilo.
Akapita, akabariki wamama wa soko, akainua wamama wa soko. Tubariki kwa ajili ya kazi ya mikono yetu.
Ukweli ni kwamba wanaridhishwa kupita kiasi na uwepo wake kiasi kwamba mamilioni ya watu wanamchukulia kama ndiye mponyaji wao wa kipekee, huku wengine wakitamani kumsulubisha kama vile Yesu alivyosulubishwa.
Personally, I'm going to mobilize more than 5,000 people. Tuende kwa boma yake, tuchukue yeye na to make sure tumemweka kwa msalaba.
The court has also ordered
Mahakama pia imeamuru afanyiwe uchunguzi wa kiakili kabla hajakabiliwa na mashtaka yake.
charges.
His life was in danger.
Maisha yake yalikuwa hatarini kwa sababu ya kujitangaza kama yeye ni Masihi. Kwa hiyo niliamua kwenda kuona hali halisi kwa macho yangu mwenyewe ili kubaini ukweli wa jambo hili. Nilihitaji kuona kwa macho yangu. Je, ni tapeli kama ambavyo baadhi ya watu wanadai, au ni Yesu Kristo kweli yule aliyefufuka tena ambaye ulimwengu unamjua mpaka hii leo?
Ni mimi yule yule.
Ndiyo, mimi ndiye Yesu niliyekufa na kufufuka. Nimerudi kuwafundisha watu kwamba dunia hii ina ukatili na wala haina huruma, na pia kuwaonya kwamba maafa makubwa yanakuja ambayo hakuna hata mtu yeyote ambaye atasalimika.
Mimi nitakuja kanisa yako. Mimi unaona hata Ruto leo alienda Jerusalem.
Dhana ya mambo ya kiroho ni kitu ambacho huwezi kukipuuza hata kidogo, lakini pia huwezi kukikubali kwa kiwango cha moja kwa moja bila kukiwekea mashaka. Mtu unayemtazama sasa anajulikana kama Yesu wa Urusi. Akiwa na umri wa miaka 29 tu, alipata kile alichokiita mwamko wa kiroho, na kama ilivyo kwa Yesu wa Tongareni, na yeye pia aligundua kwamba yeye ndiye mwili wa Kristo uliozaliwa upya. Hakuna ubaya wowote katika kumsaidia au kumponya mtu kwa kutumia jina la Mungu mwenyewe. Huenda ikatokea kwamba mtu mmoja kati ya waaminifu wakubwa mno wa Yesu Kristo katika harakati za kufuata upendo huo akaanza kusambaza ujumbe wa Mungu kama alivyofanya Yesu Kristo aliyekuwepo miaka 2000 iliyopita. Lakini tatizo linakuja kujitokeza pale watu kama hao wanapotumia uhusiano wao na Mungu kuwapotosha au kuwapeleka watu kinyume na imani waliokuwa nayo awali. Yesu wa Urusi alitangazwa na mashirika makubwa ya kidini kuwa ni tapeli, na mwaka 2020 alikamatwa katika operesheni maalum huko Siberia. Vipi kwa Yesu wa Tongareni? Hakuna mtu aliyewahi kuchukua hatua yoyote dhidi yake mpaka sasa. Labda hii ndio sababu nguvu zake zimenivuta zaidi kutaka kufahamu ukweli wa mambo. Kusema ukweli, hii sio mara yangu ya kwanza kukutana na Yesu wa Tongareni. Kuna kipindi nilienda kukutana naye kwa sababu ya udadisi wangu. Cha ajabu alichonionyesha kilikuwa kitu ambacho sikuwahi kukipata maishani mwangu.
Lakini jambo kuu ni kwamba hawa wa Rwanda
Katika kitabu chake cha kumbukumbu mnamo tarehe 4 Julai mwaka 2017 aliandika kwamba katika siku zijazo atapokea wageni kutoka Rwanda, na mimi alinionyesha hicho kitabu. Zaidi ya hapo, aliwaambia wafuasi wake kwamba siku hiyo ikifika itakuwa ni uthibitisho kamili kwamba Yesu wa Tongareni ndiye mwili uliozaliwa upya wa Yesu Kristo. Sasa tukifikiria kwa akili tu ya kawaida, watu wanaweza kuja kutoka sehemu yoyote ya dunia.
waliokwea milima ama hawajakwea? Mumewalaki.
Lakini namna ambavyo kila mtu alifurahia unabii ule kutimia ilinifanya nijenge hamu ya kujua zaidi juu ya maisha yake. Je, ugeni wangu kwake kwa mara hii sasa utakuwa ni unabii mwingine? Vipi kuhusu wale mitume wake 12 bado wako naye? Au yote hayo yalikuwa ni mbinu nyingine tu za kuweza kujipatia pesa kutoka kwa wafuasi wake? Wakati nikiwa najiuliza maswali yote haya, niliona kundi kubwa la wafuasi wake wakipita barabarani kwa maandamano. Hapo ndipo majibu ya maswali yangu yote yalipoanza kujitokeza kwa uwazi zaidi. Leo kuna mambo mengi zaidi utayajua juu ya huyu wanayemuita Yesu wa Tongareni.
Baada ya muda kadhaa tayari nilikuwa nimeshafika. Yesu wa Tongareni na mke wake walikuwa mbele ya macho yangu. Ile hali ya kipekee nilikuwa nikihisi kipindi kilichopita wakati nilipomtembelea bado ilikuwa ile ile. Kwa bahati nzuri, huyu Yesu wa Tongareni alikuwa karibu zaidi na watu kuliko yule wa Siberia, jambo lililoonyesha wazi kuwa anapenda kukaa karibu na wafuasi wake kama Yesu Kristo wa zamani alivyokuwa akifanya. Lakini safari hii sikuona wafuasi wake wakipitia hatua ya kwanza hadi ya pili ya kanisa, mchakato aliokuwa nao akiufanya mwanzoni, kuwasaidia wafuasi kuondoa dhambi zao haraka na kisha kuwaongoza kwenye hatua ya pili ya maisha mapya. Lakini kwa sasa wanasema viwango vya imani na uhusiano wao na Mungu uko juu kupita kiasi. Wengine walilia sana walipokuwa wakiomba, huku wengine wakiwa kimya bila hata kwenda mbele wala kuongea chochote. Kisha nikawaona waumini wake wakitoka kanisani, likiwemo kundi kubwa la mitume waliokuwa wakisimama pamoja naye kila mahali. Walielekea kwenye maeneo jirani wakiwa kwenye zoezi la kueneza mafundisho ya Yesu Kristo na pia kuondoa nguvu za giza zilizopo maeneo ya hapo. Kutokana na namna nilivyoshuhudia hayo kwa macho yangu mwenyewe, niliweza kupata ujumbe mzuri sana. Yaani vile walivyokuwa wanatembea umbali mrefu, yaani kilomita kadhaa, wakipita pori kwa pori na kuvuka maji ili tu kueneza nuru ya Mungu, ni jambo ambalo huwezi kuliona kirahisi katika miji mikubwa yenye pilikapilika kama hapa. Kiukweli mimi bado sikuridhika kwamba eti yeye ni mwili wa Yesu Kristo kweli uliozaliwa upya. Sababu ni kwamba nilitaka kumhoji mwenyewe ili nipate majibu ya maswali yote yaliyokuwa yakizunguka kichwani kwangu. Lakini kabla sijapata nafasi hiyo, niliona jambo la ajabu sana.
Personally, I'm going to mobilize more than 5,000 people. Tuende kwa boma yake, tuchukue yeye na to make sure tumemweka kwa msalaba.
Mwaka mmoja uliopita, siku ya Pasaka, zaidi ya wanaume 1000 walikusanyika wakisuka mpango wa kumsulubisha Yesu wa Tongareni. Walitaka kuitumia Ijumaa Kuu, yaani siku ile ile ambayo Yesu Kristo alisulubishwa, ili na wao wamsulubishe Yesu huyu. Na walifanya hivyo ili kujua kipi kitatokea.
Yesu wa Tongaren.
Yesu wa Tongareni anasema kwamba hatishwi na maneno ya watu kwenye mitandao ya kijamii kuhusu kumsulubisha.
Has tight security, saying, quote, Yesu wa Tongaren is safe, security is tight, malicious people wanted to crucify him this Easter.
Hii ilikuwa baada ya wafuasi wake kusikia uvumi kwamba watu wa Bungoma, mji ulioko Kenya, walikuwa wanapanga kumuua.
His life was in danger for being a self-proclaiming Messiah.
Kwa hiyo kwa kuzingatia hatari hiyo, Yesu huyu aliondoka fasta, yani sijaweza hata kumhoji ana kwa ana. Cha kusikitisha ni kwamba sasa ameanza pia kubadilisha makazi yake na amekuwa akihamahama mara kwa mara. Kusema ukweli, hana anwani maalum ambayo ingeniwezesha kumpata tena. Kile nilichobaki nacho ni kwamba roho ya Yesu Kristo lazima iishi ulimwenguni kote siku zote za maisha yetu. Wazo hilo lilinipa uthibitisho wa ndani kabisa kwamba sitakiwi kukata tamaa, maana nilikuwa nimeshatembea umbali mrefu kumfuata. Mwisho wa siku nikasema ni lazima nimtafute na nijue pale alipoenda.
Now, Eliud Wekesa,
Sasa Eliud Wekesa anayejulikana kwa jina la Yesu wa Tongareni ni siku moja sasa tangu ashikiliwe, huku mahakama ya Bungoma ikisema kwamba kama atazuiliwa kwa siku 10 basi kutakuwa na uwezekano mkubwa kuweza kupata nafasi ya uchunguzi. Wekesa anatuhumiwa kwa kueneza itikadi kali, utakatishaji wa fedha na kumiliki au kutumia mali zinazotokana na uhalifu. Kwa saa kadhaa nilizungumza na wakazi wa eneo hilo nikiwa na lengo moja tu pekee ambalo ni kuweza kupata mtu atakayeweza kunidokeza kuhusu Yesu wa Tongareni alipo, lakini hakuna hata mmoja aliyekuwa na fununu ya mahali alipokimbilia.
Mimi ni Yesu na nitahubiri Injili vile Mungu alinituma na nitatenda kazi yake Baba Mungu jinsi Mungu alivyoniita na sitarudi nyuma.
Nilihangaika sana kumtafuta kwa kweli. Kisha kwa neema ya Mungu nikakutana na mwanaume mmoja aliyedai kuwa anajua vizuri alipo, ingawa hakuwa mfuasi wa Yesu. Na nilidadisi sana, ndipo nikapewa info juu ya sehemu alipo, na nikasema sasa nitapata majibu ya maswali yangu.
Yes.
Baada ya kuelekezwa, tukaingia barabarani kuelekea Yesu alipo.
Exactly.
Kutokana na jitihada zote hizi niliweza kumuona. Kukutana naye kwa mara nyingine haikuwa kazi rahisi hata kidogo, maana wakati mwingine tulilazimika kuulizia mara kwa mara ili tu kufika kwake. Kwa bahati nzuri, hatimaye tulifika kwenye eneo alipo Yesu, na kwa msaada wa watu waliotuelekeza tuliweza kukutana naye uso kwa uso.
Amina. Amina. Asante. Ulio karibu. Jina ni Mwalimu Yesu wa Tongaren.
Jina langu ni Yesu wa Tongareni. Namshukuru Mungu kwa ajili ya mwaka huu, mwezi huu na siku njema hii ya leo. Namshukuru Mungu kwa ajili ya huyu mgeni aliyekuja kunitembelea hapa, na naamini uliona kwa macho yako. Kila mahali tulipokuwa tunapita, watu walikuwa wakipiga kelele, Yesu, Yesu. Ni Mungu tu ndiye aliyewafunulia hili. Mungu ameweza kuwafunua na kuwafanya watambue kwamba huyu ndiye mwana wa Mungu. Biblia tu yenyewe ni Mungu, na pia Biblia ni mwana wa Mungu kama nilivyo mimi. Hekima nilionayo inatoka kwa Baba yangu, yule muumba wa nchi aliyekuwako tangu mwanzo.
Asante, karibu Yesu wa Tongaren. Kwa sababu kwetu Yesu. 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 Yesu sasa kwa Yesu taka Yesu. Yesu. Injoke ko Yesu watu kuri ali ananu. Icha barima wana kabira kacha. Tumeshukuru Mungu ametutembelea soko ya Mbakalu.
Kwanza kabisa nilihisi hali ya ajabu kutokana na tabia yake ya kujipa sifa kupitiliza. Nikajiuliza, kwa nini mtu ajisifu na kujitangaza kwamba yeye ni Yesu? Kwa mawazo yangu ni jukumu la watu kuamua ni nani wanataka awe Mungu.
France, America, Canada.
Nitaenda Marekani, Ufaransa na sehemu zingine za Ulaya, na pia nitaenda Israeli, mahali ambapo nilikuwa nikiishi miaka hiyo, na kuhakikishia nitaenda. Kuhusu watu kunikana kwamba mimi sio Yesu, wala sishangai, lakini mambo ya kiroho yanatofautiana sana na mambo ya kimwili. Wengi wao wanapata ugumu wa kunielewa kwa sababu wanaangalia mwili kuliko roho.
He is accused of running a religious cult.
Anakabiliwa na tuhuma za kuendesha dhehebu la kidini huko Tongareni, akipandikiza imani kali kwa waumini wake wakiwemo watoto wadogo, pamoja na kufanya utakatishaji wa fedha na kutumia mali ambazo zinatokana na uhalifu. Polisi waliomba mahakama iwape ruhusa ya kumshikilia kwa siku kadhaa kwa ajili ya uchunguzi na mahojiano ya kina.
Kwamba wawe na subira na waendelee kumwomba Mungu, maana wale wote wanaokubaliwa na Mungu lazima wajaribiwe kwa tanuru ya moto.
Lakini kadri nilivyozidi kutumia muda wangu kukaa naye, ndivyo mawazo yangu yalivyozidi kufunguka zaidi.
Sasa Mungu yu mbioni kuwa
Ni Mungu pekee ndiye anayeweza kuwafunulia na kuwafanya wajue kwamba mimi ndiye mwana wa Mungu. Mwanasheria wangu pia alikuwepo.
If there is a problem that has happened with one person who is still very innocent until presumed guilty kule Mombasa, don't condemn others because of that one person.
Mungu alimtumia na yote yalikuwa ni mapenzi ya Mungu. Ilinifurahisha sana kwa sababu yote yalikwenda kama Mungu alivyopanga. Aliwaambia kama mimi sio Yesu, basi wamlete Yesu wao wamuonyeshe hadharani ili kila mtu amuone, lakini hawakuweza kufanya hivyo.
Kwa hivyo Yesu wa Tongareni, mimi nitakuja kanisa yako. Mimi unaona hata Ruto leo alienda Jerusalem, siku nyingine alienda Jerusalem. Akaenda mpaka mahali Yesu alipigwa akawawa, akawekwa kwa kaburi, wakaweka ile chuma pale. Sasa si mlimuona juzi akifanya hivi? Hata naalika ya kuja aone Yesu hapa Tongareni.
And when I asked,
Na nilipomuuliza kwa nini wanaompinga walitaka kumsulubisha, akasema, mwaka uliopita kulikuwa na watu waliotaka kunisulubisha.
huo mwaka mwingine wakati
Yaani ni ile ile roho chafu iliyokuwepo kwa wale waliotenda ukatili miaka 2000 iliyopita nilipokuwa Yerusalemu.
maji kuwa divai.
Maji au divai ambayo watu huzungumzia vipo hapa duniani na wanakunywa sana tu. Ndio maana watu wananipenda na kila wanaponiona hunipigia shangwe wakiniita Yesu. Yaani haijalishi wako wapi. Kiukweli ni jambo la ajabu ambalo Mungu amelitenda.
Mtakatifu, mtakatifu, pokea sifa, heshima na utukufu katika kiti chako cha enzi juu mbinguni nako duniani milele na milele.
Amina.
Usifiwe Yesu.
Amina.
Utukuzwe Yesu milele na milele.
Amina.
Baada ya kumhoji huyu anayejiita kuwa yeye ni Yesu, nilianza kuona mashaka kuhusu uhusiano wake wa kiroho.
Where is the area for washing the feet?
Na hiyo ni baada ya kuulizwa eneo la kuoshea miguu liko wapi? Hapo imani yangu ilianza kuingiwa nguvu zaidi pale Yesu wa Tongareni aliposhindwa kujibu swali rahisi aliloulizwa na mwenzangu.
The scripture tells us that before you enter in the temple, you must wash your feet. And we must have somewhere where there is a bowl for washing the feet.
What about this book?
Let's look about the book.
Exodus chapter 30 verse 17.
Exodus Verse 17. Mwenyezi Mungu akamwambia Mose, utatengeneza birika la shaba la kutawadhia lenye tago la shaba. I am asking you that question. Where is that birika?
Ndio hii. This one.
No, no. Yes, I want us to go through.
Roho na moto. Si maji.
Lakini mtazamo wangu wote ulibadilika tulipoamua kwenda naye sokoni kwenye kundi la watu.
What is the difference between Elijah Musambwa?
Wakati huo mjadala kati ya Yesu wa Tongareni na dereva wangu ukiendelea.
Wako katika hali ya mila. Yaani bo bajanganga.
Hata hivyo, upendo wa wafuasi wake ulipoanza kujitokeza, maswali yetu kuhusu uhusiano wake wa kiroho ilibidi yawe pembeni.
Amina. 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 Amen. Amen. Amina. Mzuri.
Wewe umejenga jina Kenya.
Amina. Barikiwa.
Waluya ndio tuko na Yesu.
Amina.
Tunatembea na huyu ndugu yetu.
Amina. Asante. Mubarikiwe. Mungu awainue. Amina. Barikiwa.
Matukio haya yalikuwa ya ajabu kupita maelezo. Kila mmoja wao alimwamini kama Yesu Kristo. Huenda kwetu sisi sio Yesu, lakini kwao wanamchukulia kama ndiyo Yesu wao.
Naitwa Lucy Kabarasi.
Jina langu ni Lucy Kabarasi kutokea Mikuni. Tulikuwa tukisikia kuhusu Yesu wa Tongareni, lakini tukashangaa kwa nini hatujawahi kusikia akisulubishwa. Leo siku ya Pasaka tumemuona uso kwa uso na kila aliyemuona alifurahi sana.
Mungu awatendee mema sana. Amina. Asante sana.
Naitwa Wangu Steven.
Jina langu ni Steven. Nilikuwa nafikiria labda Yesu amekufa kabisa, lakini sasa nimemuona uso kwa uso. Namuomba aendelee kutuombea na kutuhubiria habari njema ili watu waokolewe na wakutane na Mungu.
Fake hizi sijui gani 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 ya kutoanisha watu pesa.
Yeye si kama yale makanisa mengine yanayowatoza watu pesa. Hii ndiyo njia pekee itakayotupeleka mbinguni.
Majina ni Kefu Madunde.
Jina langu ni Kevi Matunde. Leo ni siku muhimu sana kwa sababu nimekutana na Yesu uso kwa uso. Nilikuwa namuona kwenye televisheni tu, lakini leo nimemuona kwa macho yangu. Alikufa Ijumaa, lakini sasa amefufuka na yu hai. Sifa na utukufu kwa Mungu.
Batishe maji iwe sote.
Ingekuwa poa zaidi kama endapo angebadilisha maji kuwa Fanta.
Pokea sifa, heshima na utukufu katika kiti chako cha enzi juu mbinguni na duniani milele na milele.
Amina.
Usifiwe Yesu.
Amina.
Utukuzwe Yesu milele na milele.
Amina.
Huenda yeye ndiye au huenda siye, lakini chochote nilichoshuhudia siku hiyo kilikuwa uthibitisho kwamba kwa namna moja au nyingine Yesu yupo miongoni mwetu na Yesu anafanya kile alichokusudia kufanya duniani. Wao waliona kwa macho yao kwamba Yesu wa Tongareni ni mbegu iliyopandwa na Mungu, na mimi sina la kusema kutokana na wao wenyewe. Hizo ni imani zao. Cha muhimu zaidi ni kuchekecha kile unachokiona au kukisikia.
Salamu za Yesu.
Amina.
Mungu awainue kwa kazi njema ambayo mnaitenda kwa shamba la Yesu wa Tongaren.
Amina.
Nimefurahia sana na Mungu awabariki na Mungu atakase pia miji mnakotoka.
Mpenzi mtazamaji, Maoni yako ni yapi kuhusu Yesu wa Tongareni? Unadhani yeye ndo yule aliyosulubiwa msalabani? Tuandikie kwenye sehemu ya comment hapa chini. Usisahau kusubscribe kwenye chaneli yetu na kulike video hii. Asante sana kwa kutazama. Mimi ni Franci na hii ni Afrimax Swahili. Tukutane kwenye video ijayo.
Wanashuka.
Ujumbe wake Mungu, maono ya malaika, ujumbe wake Mungu,
Maono ya malaika.
Ujumbe wake Mungu, maono ya malaika ni ujumbe wake Mungu.
Watumishi wanashuka.
Malaika waingie, fungua moyo wako, malaika waingie.